Nakaribishwa ndugu yangu.
Naam Sheikh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam zakat.
Naam Sheikh, hapa kuna swali ambalo mtu ameuliza hapa, anazungumzia kwa sababu ulizungumzia masuala ya elimu. Sasa anauliza kwamba sasa kuna wale watu ambao wanatokaga khuruju, wale wanatoka siku tatu, wiki nzima, mwezi, kwa lengo la kwenda labda kusoma, kufanya ibada na nini, lakini Ahlsunna wal Jamaa wanawapiga vita, wanasema ni watu wa bid'a. Ndio wanauliza kwa wao, kwani kufanya hivyo kuna ubaya gani? Aliyekuwa mtu anakuwa ametoka ameacha kila kitu, anatoka anaenda huko anaikaa mwezi, wiki nzima, anakuwa kufanya ibada au kusoma Qur'ani au katika kufanya mambo mengi ya kheri, panakuwa ubaya gani? Barakallahu fika.
Wayak la da maswali ya leo namwachia Abu Akram na Abu Aziz kama wapo.
Naam shekhana, kama mimi kama nitakuwa sikuelewa vibaya, bila shaka anazungumzia ule mfumo wa kutoka wa wale wanajiita jamaatu dawa wa tabligh.
Naam.
Nadhani ndio yenye anakusudia.
Naam.
Kawaida tufahamu kwamba vile yale ambayo tunafunzwa na wanazuoni zetu, mashehe zetu, kwamba al-aslu fil ibadati at-tawqifia, asili katika masala ya ibada ni tawqif, ni dalili. Ibada yote ile inahitajia dalili. Allah kasema, Mtume kasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dawa, akatufundisha namna ya kufanya ibada, vyote ameacha anatufundisha. Wale au mtu kufanya ibada ambayo itakuwa iko chini ya misingi. Kuna ibada ambazo zimepangiwa kiwango maalum katika sheria na kuna ibada zingine ambazo zimeachwa mutlaka, zimeachwa hivyo hivyo bila kuwa na kiwango, bila kuwa na hududi. Zile ambazo sheria imezipanga tutembelee vile vile gisi sheria ilivyozipanga. Mfano, sunanu rawatib raka 12 au raka 10, sawa na tofauti wa riwaya. Wewe hauwezi ukaja ukasema eti unataka usali sunanu rawatib raka 16 kwa siku moja, raka 16. Hii ni uzushi ambao utakuwa umeleta. Itabidi utembelee vile vile kama jinsi sheria ilivyotupangia. Ama ibada zingine ambazo unakutana tumeachiwa uhuru, mathalan ipo hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari kwamba mtu anaingia msikitini yaumul Jumaa, anaruhusiwa kusali rakaa zenye anataka mpaka saa imamu atapanda mimbar. Hawakutupangia idadi maalum. Sasa wale wa jamaa hatuwakatazi sisi kufanya ibada, lakini ziwe ni ibada ambazo zipo chini ya sheria. Lile lao la kutoka siku 3 ndani ya kila mwezi, siku 40 kwenye kila mwaka au mwaka mzima, kila mwaka anatoka mwaka mzima anatoka siku 40. Hili ni tatizo. Sawa na gisi tunavyofunzwa kwamba vile katika sheria yetu hii ya Uislamu, ukiweka idadi maalum, idadi yenye kudumu, hiyo inakuwa ni bid'a. Lazima ulete dalili ya kupanga idadi maalum yenye kudumu. Wao ile siku 3 kila mwezi ishakuwa ni idadi maalum ambayo wamepanga, tena idadi yenye kudumu inaendelea kila mwezi. Hili ni tatizo, hili ni kosa, ishakuwa ni bid'a. Imethibiti moja katika athar Ibn Mas'ud, kama sikusahau, ameingia sehemu watu wako wameikaa katika, kati ya Ibn Mas'ud ama Ibn Umar, wameikaa katika kikao, wako wanafanya adhkar tofauti. Zile adhkar zenye wako wanafanya wanatumia mfumo ambao haukubaliki. Aliwakemea, wakamuuliza, sasa sisi kumtaja Allah au sisi kuisoma Qur'ani tunapata dhambi? Akawaambia hapana, hampati dhambi kwa kuisoma Qur'ani, lakini mnapata dhambi kwa mfumo mliojianzishia. Ndo kama wale watu wa khitma, watu wanafanya khitma, ukimwambia unasikia anakuambia sisi tunapata dhambi kusoma Qur'ani, Qur'ani inakuwa tena bida. La, hatujakwambia tunapata dhambi kwa hii Qur'ani. Mahala ambapo mlipoitumia hii Qur'ani ndipo mahala ambapo mlipokosea. Kwa hiyo na wao Mifumo ambayo wamejipangia yao ya dawa, ndipo walipokosea kuhadidi kuonyesha kwamba zile siku tatu tu. Tena isitoshe washagajipangia na vitabu maalum, kinyume na vile vitabu hakukubali kwamba utatumia vitabu vingine. Kwa hiyo unakutana wana lengo, lakini lengo lao wamelikosea, na kama gisi wanatuambia kwamba al-ahkam la nani al-maqasid laha alwasailu laha ahka, la, la, al, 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 al-maqasid alwasail laha ahkamu almaqasid, njia zinachukua hukumu ya malengo gisi zinavyokwenda.
Aiyo.
Kwa hiyo unakutana sasa kule penye wanafika wao inakuwa ni tatizo. Ibada unaweza ukaifanya, lakini sio lazima hiyo ibada yako uipeleke katika idadi maalum. Mathalani mtu unajipangia, mimi kila siku nitakuwa nafanya adhkari 1000 kila siku, kila siku, tunakwambia hiyo ni bida. Kila siku nitakuwa nasema subhanallah subhanallah mara 1000, tunakwambia hiyo ni bida. Sio bida eti kusema subhanallah, hii idadi ambayo umejipangia maalumu kila siku kila siku 1000. Lakini unaweza ukabadilisha, leo ukafanya 10, kesho ukafanya 1, kesho kutwa ukafanya 2, mtu ndogo ukafanya 3, unaenda unabadilisha badilisha, la baas. Kwaona kwenye dawa ndio hivyo, ukijihadidi kwamba mimi kila tariki fulani ni kadha, nitakuwa natoka hii siku maalum, hapo inakuwa ni tatizo. Na hizi siku zimepangwa na wale wale wa jamaa walioanzisha vitu vya jamaa tablighi. Japo watu wengi utasikia wanakuambia eti Sheikh Ibn Baz ametetea jamaa tablighi, la, ni kuto kuelewa maneno ya Sheikh Ibn Baz. Kuna kitabu kimoja Sheikh Al-Albani ameandika akizungumzia tablighi vizuri sana, mtu kama ukikipitia utastafidi mengi. Ni ile tu nyumbani kwetu watu hawataki kuelewa kwamba yale makundi yana madhara mengi sana hata upande wa kielimu, na ala ndio mjuzi zaidi, mashekhe zangu wataongezea ili tustafidi kwao.
Kwa kweli kwanza tunatoa shukurani kwa Aba Azizi kulingana na pumzi alizozitoa kwa kumbainishia ndugu yetu aliyeuliza swali. Labda tu kuna kwa kitu ambapo ameongeza ndugu yetu pale alipouliza akasema wanaweza wakatoka kwa lengo la kufundishana. Kuna msemo unasema faqidu shay'i la yu'tihi, mtu ambaye hana kitu hawezi akatoa, atatoa kitu ambacho hana. Kwa hiyo ukitazama wanachuoni wametuelekeza kwamba ni kundi ambalo limejengeka chini ya ujinga. Limejengeka chini ya nini? Chini ya ujinga. Kwa hiyo huyu mjinga atafundisha nini wakati mwenyewe hana? Kwa hiyo hawaendi kufundishana, bali wanaenda kupotezana. Wanaenda kupotezana kwa sababu ilmu kitu cha kwanza ni, hata hapa nimeona kwenye mlango hapa, alilmu qabla alqawli walamal, kabla ya kufanya jambo lolote lile au kabla ya kusema jambo lolote lile lazima uwe na ujuzi nalo. Lazima uwe na ujuzi nalo. Kwa hiyo utakuta jamaa tabligh wanavyotoka hawaendi kufundishana, kwa sababu katika kufundishana ni lazima uwe na elimu, na elimu hawana kama gisa alivyotubainishia mashekhe zetu wakubwa wakubwa, na Allah ndiyo mjuzi zaidi.
Shekhe, bali ukichunguza kwenye ile ambalo Sheikh Abu Akram anasema, Abu Akram ambalo alisema kwamba ni masala ya kiujinga, nitoe mfano ambao kila mtu anaweza kuwashangaa usikie huyo mfano. Matabligh wako na lile ambalo wanapenda kusema la ilaha illa Allah. Unakutana mmoja anakuja anasema la ilaha, afu anakaa kimya, wengine wanamalizia illa Allah. Ule hii la ilaha illa Allah ina nguzo mbili, annafi wal ithbat, kuthibitisha na kukanusha, lazima zote mbili uzilete. Sasa yeye anakuja anasema la ilaha, afu anakaa kimya, bi maana hakuna muabudiwaye kwa haki, afu anaika zake kimya yeye. Wengine ndio anakuja kumalizia isipokuwa Allah. Yeye kwanza kule ameshatamka neno ambalo linamtoa hata kwenye Uislamu. Hili neno linaweza kuwa sababu ya, bali ni neno linamtoa kwenye Uislamu, lakini analitamka kiujinga, hajui yenye kwa anatamka. Lau wangelisoma wangeelewa kile ambacho wako wanafanya kwamba ni makosa. Ndio maana Sheikh Abu Akram akasema kwamba vile ukichunguza misingi yao imejengeka kutokuwa na elimu, bali wanazuoni wanatuambia kwamba wale jamaa tablighi hawawafundishi watu hata tauhidi al-uluhiyya, hawawafundishi watu tauhidi uluhiyya, bali hata la ilaha illa Allah wanaifasiri kinyume, wanaifasiri kinyume kama jinsi inavyostahili. Haya yote katika kufuata durusu za mashehe zetu, tutakwenda tunayafahamu, tutaona makosa ya wale watu, ila wako wapi wenye kufuata madurusu? Ndio tatizo penye liko hapo. Allah atunusuru.
Naam Sheikh, Allah akubarikini. Naona na Ibn Majah iko hapa, cha tumkaribishe naye inshallah.
Naam, shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi.